Lakini kuna mambo matatu nataka niyaseme ambayo Mheshimiwa Rais ama kataja kupita tu hivi au mengine hakuyataja kabisa. Kwanza, Mheshimiwa Rais amesema uchaguzi utakuwa huru. Kasita hapo, uchaguzi utakuwa huru. Maana yake nini? Je, najiuliza, uchaguzi utakuwa huru na tume hii ya uchaguzi? Kama tume hii, tusidanganye, hakuna uchaguzi huru. Tume ambayo inachaguliwa na rais wa chama ambacho kinatawala na ambaye ni mgombea vile vile. Leo amchague mwenyekiti. Mimi nitawaambia, mwaka 1995 tulipomshinda Salmin Amour kule Zanzibar, katibu wa tume ZEC alimwendea Salmin Amour akamwambia, mzee, bahati mbaya umeshindwa. Jibu la Salmini lilikuwa vipi? Kwani mimi nimewateua nyinyi nishindwe mimi? Mimi nimeteua nyinyi nishindwe? Sitaki upuuzi wenu. Kwa hivyo leo jaji gani aliyepo kateuliwa na nani? Magufuli. Hivyo atakubali Magufuli ashindwe? Atakubali? Kwa hivyo jambo la msingi kwanza, Mheshimiwa Rais, kama kweli unataka chaguzi huru, lazima tume ibadilike. Sawa sawa, lazima ibadilike tume. Haiwezekani tume hii, hata kama bunge lishavunjwa, tutafute njia tuchague watu wanaoaminika, wanaoheshimika katika nchi, wao ndio walete majina ya watu wanaostahiki kuwemo katika tume. Lakini kwa tume hii haiwezekani. Utakuwaje uchaguzi huru wakati hao madeni ndio bado wanasimamia chaguzi, na washaambiwa kwamba nyinyi mmeteuliwa na serikali hii, mmepewa magari nyinyi na kila kitu, halafu nyie mkubali CCM ishindwe. Sasa msimamizi wa uchaguzi kashaambiwa asikubali CCM ishindwe. Pana uchaguzi huru hapo?
Hakuna.
Fanyeni marekebisho, Mheshimiwa Rais, kama kweli unataka uchaguzi huru katika Tanzania. Vyombo vya dola,
Sema, usiogope, sema, Yusefu, sema.
vyombo vya dola hasa polisi, usalama wa taifa, wao wanadhani kwamba kazi yao ni kulinda CCM, sio kulinda taifa. Polisi kazi yake ni kuwalinda wananchi na mali zao, kuweka amani katika nchi, na kwa mujibu wa sheria wanatakiwa wasiwe wanachama wa chama chochote kile. Lakini angalie jeshi letu la Tanzania lilivyo leo. Kuna kamanda wa mkoa wa polisi anathubutu kusema hadharani, madam chama kinachotawala ni CCM, basi yeye atapiga saluti kwa CCM. Nyinyi wapinzani, kama mnataka vyama vyenu na nyinyi mpige saluti, subirini nini? Mshinde kwanza. Maadili gani hayo? Maadili ya vyombo vya dola duniani kote ni kwamba wao wanakuwa watu katikati kabisa, hawajihusishi kabisa na siasa. Polisi Marekani, kuna polisi Ufaransa, kuna polisi Singapore, lakini Polisi hawa wanafanya kazi kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, hawamo katika vyama. Na kama hoja kwa sababu CCM ndio inaongoza serikali, mimi nasema sasa hivi Uingereza chama cha Conservative ndio kinaongoza serikali. Mbona polisi hawasemi tunaitii nini Conservative Party? Hata mwanachama wa Conservative Party akifanya kosa anashtakiwa. Juzi juzi tu hapa Trump wa Marekani aliposema kwamba jeshi liingie barabarani ati kupambana na waandamanaji, mkuu wa majeshi wa Marekani alikuja wazi akasema, sisi tumekula viapo vyetu sio kumlinda Trump, tumekula viapo kulinda katiba na nchi. Kwa hivyo hayo Trump ni yake mwenyewe, hatuwezi kutoka sisi tukaenda pambana na Wamarekani wenzetu. Kuna msimamo. Lakini leo Tanzania wote majeshi yote ni sisi, tunaweza kusema hasa ni matawi ya sisi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kama unataka uchaguzi huru, vyombo vya dola vifanyie marekebisho makubwa sana.
ACT Wazalendo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa ICON TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa ICON TV, wote tufate
ICON TV.
Asema wote tufate ICON TV, wote tufate ICON, yeah. Yeah.
ICON TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.